Unajua wapendwa, hapo nje mahali ambapo unatembea, hata kwa nyumba yako, kwa familia yako, shetani anakutafuta wewe pamoja na watoto wako na familia yako na kazi yako na mapato yako. Ako mbioni kuhakikisha ya kwamba haufaulu. Ndiyo Paulo anasema tusikae kana kwamba hatuelewi. Ni lazima tuwe na njia ya kuelewa mbinu ambazo shetani anazitumia kutupiga vita, maana vita vipo. Can somebody say amen? Sasa hatuwezi tukakaa kana kwamba watu ambao hawaelewi. Kuna vita shetani amepanga tangu zamani, kabla wewe pamoja na mimi tuweze kufika katika dunia hii. Shetani alikuwa tayari ameangushwa, amefukuzwa mbinguni. Yeye ndiye alitangulia hapa kabla wewe ukuja hapa. And he has been monitoring your progress. Anaangalia hatua ambazo unazifanya kila siku. Kwa sababu gani? Alisikia Mungu akisema, basi tuumbe mwanadamu, mwanaume na mwanamke kwa mfano wetu, na huyu mwanadamu atawale dunia hii, atawale ndege wa angani, atawale samaki wa majini, atawale na wanyama wa hapa duniani na miti yote. Shetani alisikia Mungu akisema tuumbe mwanadamu, tuumbe hawa wadada na wandugu hawa, tuwape mamlaka ya kutawala hizi vitu. Shetani alikuwepo na akasikia hiyo habari. Kwa sababu anataka awe ndio anatawala, ako na njia, ako na mbinu tofauti tofauti ya kuhakikisha ya kwamba hayo majukumu na mamlaka ambayo ulipewa yasifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu limesema tusikae ni kana kwamba hatuelewi mbinu ambazo shetani ako nazo. Ni lazima tujue ili tubaki kuwa washindi katika maisha haya. Can somebody say amen? Na ndio sababu mchana wa leo nimekuja nikufahamishe ya kwamba tunastahili kukaa rada, tunastahili kukaa ngangari, tusilemee, tuzimie ili tukashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uone ya kwamba haya mambo ambayo ninasema ni ya ukweli na yapo. Shetani yupo na Lucifer yupo, mapepo yapo, hayapo mahali pengine, yako hapa duniani. Mapepo ni watu ambao hawana mwili. Haleluya. Unajua, ulipokuwa mdogo ukisoma kwa kitabu picha ambazo tumeziona kuhusiana na picha ya shetani, wewe ulionyesha ya kwamba shetani ni kitu ambayo inatisha, iko na pembe, iko na macho kubwa, iko na makucha mrefu. Sio ndio picha uko nayo? Lakini nakuja nikwambia kwamba hiyo picha ya shetani ambayo ulipewa si ukweli. Maana shetani hata saa hizi Mungu akakuja hapa akasema shetani anafanana hivi, utashangaa sana, utashtuka sana. Maana shetani is a strategic guy, ni mtu mjanja, ni mtu presentable, ni mtu ambaye ako na mbinu nyingi na ni tofauti tofauti, amezificha, anacheza kazi zake chini, hawezi kuweka mbinu yake wazi ili ukaweze kujua. Shetani anatumia mawazo, shetani anatumia watu, watu wazuri tu ambao hauwezi kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo nataka nikuoneshe ya kwamba tukisema adui yupo, hapo. Na usipojua ya kwamba adui yupo, basi utakaa tu ndee. Na ukikaa hivyo Unaingia kwa box ya shetani rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 15. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Yes.
English version, Genesis chapter number 2, from verse 15. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel. 16. To the woman he said,
No. Wachia tu hapo, wachia hapo, wachia hapo. Amesoma mstari wa 15. Mwenye ako na New King James, New King James Version, New King James Version, anaweza kusoma huo huo mstari. Hakuna. Ndio maana tunastahili tuwe na skrini hapa, kwa sababu kompyuta iko na hizo vitu zote. Na leo tuko na mkutano ya viongozi. Yeah. New King James inasema hivi, Genesis, and I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his head. I will put enmity between you. Nitaweka uadui. Huyu ni Mungu anatoa laana baada ya mwanadamu kuenda kinyume cha maagizo yake. Hiyo stories tunajua. Wakati Adamu na Hawa walienda kinyume na wakakula matunda, na kwa sababu ya nyoka, kwa sababu ya adui, the serpent, aliyewadanganya wakala matunda. Baada ya Mungu kuwapa masharti, mtakula kwenye miti hii, lakini huu mti wa katikati hamtakula. Siku ile mtakula kwa hii mti, basi mtakufa. Wawa wakapuuza maagizo ya Mungu, wakadanganywa. Shetani akakuja na mbinu ambayo nimezungumzia. Shetani yako na mbinu ya kutuangusha, ya kukuzamisha, ya kuhakikisha ya kwamba hauishi maisha marefu. Ako na hiyo mbinu. Kwa hivyo Mungu hapa anasema ya kwamba nitaweka uadui. Anatoa sasa kauli, nitaweka uadui. Mungu mwenyewe, I will put enmity between you and that woman. Ninaweka uadui katikati yako wewe shetani na huyu mwanamke. Hiyo ni kwanza. Na nitaweka uadui kati ya mbegu. Anasema between your seed and the seed of this woman. Bwana Yesu asifiwe. Now, I want to ask you a question. Nataka nikuulize swali. Does a woman have a seed? Je, mwanamke ako na mbegu ya kuzalisha ama hana? Mbegu ya kuzalisha ni nani ako nayo? Mwanaume ama mwanamke? Beki, unaniangalia namna gani? Si unajibu tu swali. Beki, nani ndiye ako na mbegu? Wote, kulingana na Beki. Na wacha tuulize, tutafute umri kidogo. Lucy, mwanaume ndiye ako na mbegu ama mwanamke ama wote? Ni kama wote.
Wanaume nyamaza. Mnakataa nini? Tauliza nani? Sasa nitauliza nani? Fanis ama nini? Fanis wewe jaribu. Eh? Ati? Ya kuzalisha. Niko naona kuna wadada wako wanakuangalia na macho. Kuna wale wanakuangalia. Lakini Fanis amesema wanaume ndio wako na mbegu. Nani yako na maoni tofauti? Tujaribu Doreen. Yeah? Oh. Doreen yeye ako upande wa Lucy na Becky. Catherine? Ehe. Unaona wote wako na mbegu. Okay. Sasa tazaa peke yake. Joy. Rose, sorry. Yes? Ni wote. Kwa sababu ni tasa. Kumaanisha mwanaume sasa hawezi kuzaa. Ehe. Wacha tuende kwa benchi ya nyuma. Kwa benchi ya nyuma tuko tuna, we are asking ladies. Ladies, eh? Mwenye ako na ujasiri kusema kitu. Haya, wacha niulize mwenye ako na mbegu aseme. Simpe mic. Mic tena ilitoka huko. Peana. Wamekataa mic.
Nafikiri tukirudi kwa Biblia imesema nini? Hapo penye tumesoma imesema nini? Your seed and her seed. Sasa maybe tusimame tu kwa hilo neno. Alafu litusaidie kutuelekeza.
Sawa tu, tuko tunakuja hapo. Fei, naona uko na mbegu kwa mkono. Sema.
Ni wote.
Na hii mawazo yenye unasema hii ni ya Maureen. Nimeona tu Maureen. Okay. Wanaume. Hebu tusikie wanaume pia. Wanaume.
Wanawake hawana mbegu. Na nitasai tu example. Hii mbegu ya mahindi huwa tunapanda wapi? Kwa shamba. Kwa sababu shamba yenye iko na rutuba itamea vizuri. Yenye haina rutuba hiyo mbegu itanyauka. Kwa hivyo mwanamke ni kama shamba. So mbegu hupandwa kwa shamba.
Nimesikia tu sijui alikuwa Kodi ama alikuwa nani? Okay. Huyo ni Thomas. Sijui ni kasumba ya wanaume ama ni nini. Hebu tusikie. Tuko tunaenda hivi, tunaenda hivi. Ya teacher.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulingana na mimi, I think ni wanaume wako na mbegu. Na kulingana na scripture inaonyesha ni wote wako nayo.
Lakini kulingana na wewe,
Kulingana na mimi ni wanaume peke yao.
Ndio wako nayo.
Yes.
Okay. Sasa kabla tufike kwa chairman, kuna maoni inatokea huko. Sema, sema, sema. Yes, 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 yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kulingana na biology yenye nilisoma, wanaume wako na mbegu na wanawake wako na mayai. Yeah, they have eggs, alafu sisi men tuko na seeds.
Ati maharagwe na mahindi? Eh? Aya, sasa pea chairman. Pea chairman aseme kitu.
Naona mama ndo wako na mbegu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kazi yetu tu ni
Sikia, nyamazeni.
Sisi ni kama ile maharagwe unaona inakuanga kwa maganda yake. Kazi yetu tu ni kufungua hiyo
Kufunua maganda. Amen. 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 Eh? Unataka kuongeza nini? Ni nani ndiye anazalisha? Ati?
Nafikiri twende tuna maandiko. Vile maandiko imesema, kwa sababu hivi vitu zingine tumesoma huku nje, elimu yenye tumesoma tu, lakini maandiko inasema nini? Alafu tubaki tu hapo.
Niko na sababu maalum. That is why I Sasa hii ni CGC. Hii ni kanisa ya CGC, isn't it? Mahali ambapo watu ni lazima waelewe maneno. Si ndio? Yes. Yes. Biblia imesema ya kwamba I will put, nitaweka uadui katikati ya mbegu yako na ya mwanamke huyu. Kumaanisha ya kwamba mwanamke sasa, huyu mwanamke ako na mbegu kulingana na Mungu. Kulingana na Mungu na kulingana na wewe iko mbegu. Okay, sasa biologically, kulingana na biology, ukweli ni kwamba mwanamume ndio ako na mbegu, mwanamke ako na yai. Hili yai linakuwa fertilized, linazalishwa na mbegu. Lakini wakati Mungu anatumia mbegu kwa mwanamke hapa, ni mambo makubwa sana ya kiroho ambayo inazungumziwa hapa. Nitaweka uadui katikati yako wewe shetani na huyu mwanamke. Na sitakomea hapo, nitaenda zaidi. Nitaweka huo huo uadui kati ya mbegu yako shetani na mbegu ya huyu mwanamke. Ni mambo ya kiroho sasa inazungumziwa hapa. Nataka ujue ya kwamba Mungu baada ya mwanadamu kuanguka, tayari Mungu anaweka mpango wa kurudisha mwanadamu huyu kwenye njia, kwenye ufalme wake. Na anaanza kutengeneza njia, na hii njia iko katika New Testament, katika Agano Jipya, miaka mingi kutoka kwa Old Testament kwenda kwa Agano Jipya ni miaka 400 years. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu ako na mpango kimbele ya kuweza kuokoa huyu mwanadamu ambaye ameenda kinyume. Lakini ametangaza wazi ya kwamba uadui anaweka. Na ameendelea kusema ya kwamba sasa wewe nyoka, wewe adui, Ukimpata huyu mtu utaponda kisigino chake. Na huyu mtu na watoto wake, generation zake, wakikupata wataponda kichwa chako. They will crush your head. Nini ndio hatari zaidi kwa mwili yako, kisigino ama kichwa? Mtu akikuvunja kisigino, kuna uwezekano utaishi tu bado ukiwa kiwete, si ndio? Na akikuponda kichwa, hiyo inamaanisha maisha imekomea pale. Kwa hivyo Mungu anaambia huyu mwanadamu ambaye ni wewe ya kwamba ameweka tayari kuanzia hiyo miaka ya zamani, ameweka uadui. Hakuna urafiki kati yako na huyu nyoka ambaye ni shetani. Hakuna siku kutakuweko na urafiki. Ni lazima kuwe na uadui kati yako na shetani. Lakini kitu cha kusikitisha ni kwamba inafikanga wakati fulani wewe, aidha kwa kujua ama kwa kutojua, unamfanya shetani kuwa rafiki. Unamfanya shetani kuwa rafiki kwa matendo yako, kwa kuzungumza kwako na mienendo yako. Unajikuta tu wewe na shetani mmekuwa marafiki. Mahali shetani yako na wewe mahali unapatikana hakuna uadui. Unaona tu wewe na shetani, yale mambo ambayo shetani anafanya na wewe unafanya hayo mambo mamoja. Inamaanisha ya kwamba kuna mahali mmekubaliana. Na Mungu amesema ni lazima kuwe na uadui katikati yako na huyu nyoka na huyu shetani na huyu pepo. Ni lazima kuwe na uadui. Au uadui ukipotea, basi mbinu zake hautaweza kuzijua. Paulo ametuambia kwamba ni lazima tuwe washindi kwa sababu tunajua mbinu ambazo shetani anazitumia. Bwana Yesu asifiwe. Tutajuaje mbinu ambazo shetani anazitumia kutuangamiza kama shetani ni rafiki? Kama shetani kuna njia mahali ambapo tunapatana. Ni lazima tuelewe mbinu ambazo shetani anazitumia. Tusipojua hivyo tutaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke ambaye anazungumziwa ako na mbegu ni Maria wa Agano Jipya. Huyu Maria alizaa mtoto, na huyu mtoto hakupewa, huyu Maria hakupewa mbegu na bwana yake ambaye anaitwa Yusufu. Si mnajua hiyo maneno? Kitabu cha Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza. Sura ya kwanza mstari wa 31, wa 35 na wa 4 na wa 35. Tusome hapa kwa sababu haya mambo ni ufunuo mkubwa sana ambao tunastahili tupate. Mbegu ya mwanamke itaangamiza mbegu ya shetani. Luke chapter 1 verse 31, 34, 35. Peana, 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 peana.
Luke chapter number 1, verse 31, 34, and 35, the Bible says,
Shika Joji, shika Joji. Pea mwalimu wa Kiswahili hapo, ako hapo nyuma. Atafute asome Kiswahili. Akimaliza Kiingereza usome Kiswahili. Hii mbegu.
Chapter 1. The Bible says, you will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus.
Yes, huyu ni malaika anamwambia huyu mwanamke.
34.
34.
How will this be, Mary asked the angel, "Since I am a virgin?" The angel answered, "The Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy One to be born will be called the Son of God."
Amen. Kiswahili, Luka 1 mstari wa 31, wa 4 na wa 5. Malaika anamtokea Maria akiwa binti.
Luka Mtakatifu 1 mstari wa 31.
Yes.
Inasema, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Huyu ni nani anaongea wapendwa? Ni nani huyu anaongea? Malaika, si ndio? Anamuongelesha nani? Maria. Alikuwa bibi ya nani? Alikuwa ashakuwa bibi yake? Eh? Alikuwa mchumba. Eh? Wa Yusufu alikuwa mchumba wake. Hakuwa amekuwa mke wake. Angekuwa mke wake hangeuliza haya maswali. Akasema 31.
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Yes.
Na jina lake utamuita Yesu.
Utamuita Yesu. Si ndio? 34. Maria anajibu.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili maana sijui mume?
Nyinyi mmesema alikuwa Yusufu ni mke wake. I mean, ni mume wake. Eh? Yusufu hakuwa mume wa Maria. Alikuwa mchumba. Na Maria anasema sasa itakuwaje mimi nishike mimba nizae na sijakuwa na mwanaume? Kumaanisha wachumba hawakuangi na wanaume. Ama namna gani wapendwa? Ama namna gani mzee Emmanuel, wachumba? Watu ambao wanachumbiana. Eh? Ama tunaona namna gani? Watu ambao wanachumbiana hawawezi kuzaa. Ama namna gani? Eh? Watu ambao wanachumbiana wanaweza kuzaa tena? Eh? Kodi. Hatunasema wanaweza sasa. Eh? Ndio wazae. Ay. Malaika akanaambia Maria ambaye anachumbiana na Yusufu. Si ni kweli? Na anamwambia utashika mimba utamzaa Yesu. Maria anasema inawezekana aje na mimi simjui mwanaume? Na ili hali wanachumbiana. Hiyo inakuambia nini? Watu wa kuchumbiana hawazaingi. Sema amen Benson. Yeah? Amen, isn't it? Kuna point huko nashika hapo. Watu ambao wanachumbiana haiwezekani iwe tena ati wanaweza kuzaa. Yeah? Yeah? You are dating. Uh-huh. So, two, you are not supposed to have children, isn't it? Kuna kitu hapo imefichwa haijasemwa. Lakini mnajua, si ndio? Mumeelewa? Wale watu ambao wanachumbiana haiwezekani wawe tena wanaweza kuzaa. Hiyo ndio Maria anasema hapo. Haya, malaika akajibu namna gani? Mstari wa 35.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kwa kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Maria akaambia, wewe usijali, utapata mimba. Malaika amesema mimba itatoka wapi? Eh? Kwa Yusufu.
Malaika amejibu akasema, wewe usijali, utashika mimba kutoka wapi?
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Roho Mtakatifu ndiye atakupea mimba. Ama kwa maneno rahisi iko namna gani? Roho Mtakatifu is a spirit. A spirit will impregnate you. Sasa hii inamaanisha wapendwa ya kwamba maroho yanaweza kuzalisha. Maroho yanaweza kupeana mimba. A spirit. Kwani nyinyi mnataka kuniambia kwamba hamjasikia kitu inaitwa a spiritual husband, a spiritual wife? Mmeisikia kitu kama hiyo? Ya kwamba mtu mwanamke alikuwa analala kwa usingizi akajikuta ako amelala na mwanaume. Na huyu mwanaume alikuwa ni spirit. Kwa hivyo going forward hapa mbele ninataka nikuoneshe kwamba Roho Mtakatifu ndio alipeana mimba kwa Maria kwa sababu hakuwa anamjua mwanaume. Na ukweli ni kwamba Maria alishika hiyo mimba. Hiyo mimba ilifanyika kuwa mtoto ama haikufanyika? Wapendwa, nataka tuwe pamoja. Hiyo mimba yenye Maria alipewa na Roho Mtakatifu, alizaa mtoto ama alizaa hewa? Huyu mtoto alikuwa spiritual baby or was a physical baby? A physical baby, isn't it? Mtoto tu mzuri kama wa Fei huyu. Ndiye alitoka kwa tumbo ya Maria. Na ile hali mimba alipewa na spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akanaambia shetani, shetani is a spirit. The devil is a spirit. Si ni kweli? Tunakubaliana. Shetani ni roho. Na Mungu akanaambia shetani ya kwamba wewe uko na mbegu. Kwa hivyo anasema Mungu, unataka uone ya kwamba shetani pia ameambiwa ako na mbegu. Na shetani ni spirit. He also has a seed. Na huyu mwanamke ambaye atazaa huyu anaambiwa kwamba ako na mbegu. Sasa mbegu ambayo inazungumziwa hapa ni mbegu ya kiroho. Na shetani ambaye pia ni kiroho anaambiwa ako na mbegu. Kwa hivyo spirits have seeds in them. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie hapo. Jumapili ijayo we will proceed mpaka tuangalie hii kitu ambayo inazungumziwa hapa. Ni lazima tupate ya kwamba iko mbegu ya kiroho, na hii mbegu inaweza kuzalisha vitu ambavyo viko physical. Bwana Yesu asifiwe. The devil, shetani ni kiroho, ni roho. Na shetani ako na mbegu. Mungu ni roho. Na Mungu pia kwa kupitia kwa Roho Mtakatifu ako na mbegu. Sahihi mbegu ndio iliwekwa ndani ya Maria. Sasa mwanamke huyu ambaye anazungumziwa hapa hakuwa Hawa. Mwenye anazungumziwa hapa ni Maria ambaye ameshika, ako na mbegu ya Roho Mtakatifu na atazaa mwana ambaye anaitwa Yesu Kristo, na huyu mwana atawafanya wengine kuwa wana ambao wataangamiza shetani na uzao wake. Sema amen. Yes. Uzao ambao utaangamiza uzao wa shetani ni uzao ambao unatokana na Roho Mtakatifu kwa kupitia kwa Yesu Kristo. Yesu akazaliwa kutokana na mbegu ambayo haikutoka kwa mwanadamu, kutokana na mbegu ambayo Maria alikuwa nayo. Hii mbegu ambayo ilizaa Yesu haikutoka kwa Yusufu. Ni mbegu spesheli ambayo Maria alipewa. Alipewa na nani? Na Roho Mtakatifu.
A woman can only have a seed if you have been given that seed by the Spirit. Tukitoka kwenye ibada hii, ninaangalia kwa mawazo ya wadada wako hapa. Wanasema si pia tuko nayo. Si pia tuko na mbegu. Haiwezekani. Lakini nataka nikufahamishe ya kwamba mwanamke hana mbegu, ako na yai. Mwanaume ndio ako na mbegu ya kuzalisha mwanaume. Tunakubaliana wadada? Lakini huyu mwanamke ambaye anaambiwa ako na mbegu sio Hawa, ni Maria Mtakatifu. Mambo ambayo yako kwa Old Testament yanakuja kuwa fulfilled in the New Testament. Old Testament ni picha, ni kioo cha Agano Jipya. Yule anaoongelewa katika Genesis 3 ni Yesu ambaye atakuja kuangamiza na kuponda ponda kichwa cha nyoka cha adui, sio mwingine, ni Yesu Kristo. Ndiye alikuja kuponda kichwa cha shetani. Sema amen. Jumapili ijayo we will pick from there. Tuko tunatafuta chanzo cha mapepo katika maisha yetu, na tunapojua hivyo tutajua mbinu na vita ambavyo tutapigana naye huyu mtu, huyu adui. Shetani hawezi ku give up. Usione ya kwamba leo umeshinda shetani ukafikiria utaishi kuwa mshindi namna hiyo. Kesho shetani atakuwa amerudi kwako, anatafuta kile kitu ambacho unapenda zaidi. Akigusa tu hivi utasikia uchungu wa ajabu. Hiyo ndio kitu shetani anatafutanga kwa maisha yako, kile kitu ambacho kitasababisha uchungu zaidi kwa moyo, hicho ndio anatafuta. Kama ni kazi, kama ni mtoto, kama ni mzee wako, kama ni bibi yako, kama ni kitu chochote ambacho kitasababisha uchungu sana ikiguswa na nini, hiyo ndio shetani anatafuta. Kama hajapata hiyo, hata leo ukiponyoka, kesho ako na wewe. Hata kesho ukiponyoka, ukifaulu, kesho kutwa ako na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukijua hivyo, tutajua ya kwamba tuko katika vita. Tukijua hivyo, tutajua ya kwamba tunastahili kupigana vita. Na inawezekana mpendwa, kwa sababu ya kufaulu kwa njia moja ama nyingine, in one way or another, ukafikiri umefaulu na ukasahau kupigana na ukasahau mbinu za shetani. Nataka nikuthibitishie tu ya kwamba the devil does not give up. Luka sura ya 4, na hapo ndio tunamalizia. Luka sura ya 4 mstari wa 12 na 13. Luka sura ya 4 mstari wa 12 na 13.
The Bible says,
Biblia inasemaje?
Jesus answered,
Yesu akamjibu, anajibu shetani,
It is said,
imesemekana ama imeandikwa kwa version nyingine,
do not put the Lord your God to the test.
usimjaribu Mungu Bwana yako.
When the devil had finished all this tempting,
Shetani alipokuwa amemaliza haya majaribio yote,
he left him until an opportune time.
alimuacha kwa wakati tu, until
Until an opportune time.
Wapendwa, shetani alimjaribu Yesu majaribio mangapi? Majaribio mangapi? Asimuongee tu kama wana CGC. Majaribio ilikuwa, hii ilikuwa CRE ama namna gani? Majaribio ilikuwa mangapi? Matatu, si ndio? Ya kwanza Yesu akamchukua, shetani akamchukua Yesu akampeleka wapi? Jangwani. Yesu alikuwa jangwani. Akamwambia, alipata Yesu amefunga siku 40 na usiku 40, isn't it?
Ako na njaa ya ajabu. Akamwambia, wewe si ni mwana wa Mungu, uko na uwezo yote, wewe unaweza kila kitu. Hii njaa isikutese. Badilisha tu hii mawe ikuwe nini? Ukule. Kwani shetani ilikuwa lazima aeleze Yesu hivyo ndio ajue hivyo? Yesu akamwambia namna gani? Imeandikwa nini? Mwanadamu hataishi kwa mkate ama kwa mkate tu. Mwanadamu anaweza kuishi kwa mkate, si ndio? Lakini si kwa mkate tu. Mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu, si ndio? Na Yesu alimwambia hiyo inatoka wapi? Inatoka kwa Biblia, imeandikwa. Ya pili, akamtoa, akamchukua Yesu akampeleka wapi? Juu ya mnara. Akiwa huko juu akamwambia nini? Akitazama huko chini ni mbali, akasema nini? We ruka, eh? Ruka tu kutoka hapa uanguke huko chini, hautaumia, si ndio? Nani watakupokea? Yaani hii mambo yenye shetani anaambia Yesu, Yesu hawezi kujua. Malaika watakupokea, hautajikwaa. Yesu akamwambia nini? Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Jaribio la mwisho akampeleka wapi? Juu ya nini? Ya mlima, si ndio? Hii ya kwanza ilikuwa mnara, ndio hekalu. Ya mwisho juu ya mlima, akamuonesha nini? Mali. Akamuonesha mali, yani vitu za dunia hii, zile zenye wewe huwa unatamani. Sijui kitu gani yenye wewe unatamaningi tu unasema haki ya Mungu nikipata tu hii kitu hamtaniona hii Moi's Bridge. Sasa akamuonesha hizo vitu zote. Akasema nini? Nipigie tu magoti kidogo, niabudu tu kidogo, alafu hii yote ni yako. Lakini sasa mstari ambao tumesoma 12 na 13 ni gani? Rudia ndugu yangu.
Jesus answered,
Yesu akamjibu,
it is said, do not put the Lord your God to the test.
Usimweke Bwana Mungu wako kwa majaribu.
When the devil had finished all this tempting,
Na shetani, hii inamaanisha hii ilikuwa ni jaribio la mwisho. Alipomaliza haya majaribio yote akasema nini?
he left him until an opportune time.
Alimwacha until an Biblia opportune time inamaanisha nini Mwingereza?
Akipata nafasi ingine tena atakuja kumshughulikia.
Yaani alimwacha kwa sababu amemshinda kwa wakati huo, si ndio? Akamwacha. Alimwacha tu hivyo na akaenda kabisa.
Hapana.
Alijiambia wacha niende nikingojea wakati mwingine mwafaka ambayo nitarudi. Kwa maneno mengine shetani anasema nikikushika mahali upige nduru na unishinde na nikuachilie niende, nitarudi. Paka akiondoka, nini inafanyika kwa panya? Ati panya anatawala. Tulibadilisha hiyo msemo tukasema paka akiondoka atarudi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo shetani anasema, ninakuachilia kwa saa hii lakini nitarudi. Na anamwambia Yesu, na je wewe ulishinda shetani jana? Ulishinda shetani kwa usharati, ukasema mimi ndiyo mshindi Bwana. Huyo mdada alinijaribu wapi? Huyo ndugu alinijaribu, ati aliniangusha nikaruka, ati aniangusha nikaruka.
Ukasema sasa ndio unatoanga hapa ushuhuda kila siku. Mimi nilishinda. Sikuanguka nikiwa kijana. Nilisimama. Sasa ukabaki kwa hiyo, ukafikiri shetani vile ulishinda hiyo sasa unashinda. Anasema, anaambia Yesu, nitarudi. Umenishinda kwa hii, nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Ulimshinda shetani kwa njaa, haukuchuna maembe ya jirani. Ukasema nilishinda njaa, nimeshinda. Mimi ni nani? Shetani anakuambia kama umenishinda kwa hiyo, nitakuja. Niko njiani. Unasikia Thomas? Ninakuja. Hiyo ndio shetani anatuambia kila mmoja wetu. Na ni lazima tujue mbinu zake, tupigane vita ambayo anatuletea. Vita ni lazima tupigane na adui. Mungu alisema nimeweka uadui wa milele kati yetu na shetani. Kwa hivyo kupigana vita kwa maombi na kwa neno, kwa maombi na kwa neno. Umeona Yesu hapa anasema ya kwamba imefanyaje? Alimshinda kwa kuquote maandiko. Imeandikwa nini? Imeandikwa nini? Sasa mpendwa, vita ambavyo shetani ameinua katika maisha yetu, tutashindaje kama hatuwezi kusoma Biblia? Tutashindaje kama hatuwezi kujidedicate time ya kusomanga tu neno la Mungu? Neno la Mungu liko na majibu. Neno la Mungu liko na mwelekeo. Ukipatikana na hii unafanya hivi. Ukipatikana na hii unaenda hivi. Sasa swali ni hii, utawezaje basi kushinda vita ambavyo shetani ameleta kama Biblia ukweli kabisa ukijaribu kusoma tu hivi, usingizi itakushikia hapa. Na unajua hiyo ni mbinu ya shetani. Usichukue tu hii kitabu useme mimi nataka kujua Genesis, mwanzo, Mungu amesema nini. Usome tu hizo story, vile Mungu aliumba ulimwengu, vile Mungu alileta Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Yusufu, wana wa Israeli, vile walipatikana Misri, vile Mungu alileta Musa akaenda kuwaokoa, vile walirudi kule Kanani wakashinda vita, wakaendelea aje mpaka hiyo chapter ikwishe. Ukitoka hapo utakuwa unaelewa kitu. Unaenda tena kwa New Testament. Unasema wacha niangalie tu kazi ambayo Yesu alifanya, vile alizaliwa, vile alikuwa seremala, vile alisaidia baba yake, akaanza huduma yake. Alipoanza huduma yake, alianzaje? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa anahubiri nini? Na akaita wanafunzi, akawaonesha, akawaambia sasa fanyeni hivi, na haya mambo ambayo mmeona nikifanya, mtafanya zaidi. Hiyo inatokana kwa Gospels. Unasoma utakuwa unajiimarisha na unaomba. Wakati tunatangaza hapa maombi inaanza kesho. Tunapokuja hivyo ni vita ambavyo tunapigana. Tunapokuja kwa maombi, tunakuja kupigana vita, kwa sababu shetani ako mbioni kutafuta mitego kila siku. Na wewe usipo kila siku kupigana naye, kutafuta mbinu ya kujua mitego ambayo shetani ameweka, kwa sababu anaweka kila siku. Leo iko mitego yake, kesho iko mitego yake. Ni lazima tushinde hizi vita kwa kujua mbinu zake. Tutajuaje mbinu zake? Tutajua kwa kuomba na tutajua kwa kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko vitani. Tuko vitani na hauwezi kushinda vita kama hauelewi adui yako. Sema amen. Ni lazima tuelewe shetani vile huwa anakuja, si ni kweli? Vile anafanya kazi kwa kutumia hali zote. Ni lazima tuelewe. Tukishaelewa adui, Tutajua akikuja hivi tunamwendea hivi, akikuja hivi tunamwendea hivi, akikujia kwa mzee unajua tu hii ni pepo, hii pepo. Unajua Joan, shetani anaweza kutumia mzee wako. Ama shetani anatumianga watu gani? Si anatumianga tu watu wazuri. Akaingia kwa Petero siku nyingine akamwambia Yesu, Yesu anasema mimi naenda lazima nitundikwe msalabani nikufie dhambi za. Petero akasema haiwezekani, hauendi kwa msalaba. Yesu akamwambia nini Petero? Akasema toka nyuma yangu wewe shetani. Yesu akagundua huyu Petero sasa si Petro, hii sasa ni pepo. Na Petro ni mwanafunzi wa katikati, rafiki wa Yesu, lakini shetani akamtumia. Akifikiria anatetea Yesu asitundikwe msalabani, kumbe anasaidia shetani. Hataki Yesu aende msalabani. Na Yesu asipoenda msalabani, wewe na mimi hatuwezi patikana. Shetani alikuwa ameona mbele, hataki watu waokoke. Yesu kwa kuenda kwa msalaba, sisi tuko hapa. Shetani anatumia mtu yeyote. Akikujia kwa mzee, unajua tu hii ni pepo. Anaweza kujia kwa mke. Mke tu mzuri kama Shanteli huyu. Anaingia ndani. Anakupea maneno ya kuambia mzee. Maneno hivi mzito hivi. Haikuangi ati ni wewe. Shetani hana mdomo wa kuongelesha mzee wako akasirike. Anaomba yako. Bwana asifiwe. Anaombanga shetani hana mikono, hana miguu, hana mdomo, hana masikio. Sasa akitaka apitishe ujumbe kwa mtu mwingine akasirike, anaomba vifaa yako. Kwa muda anakuomba mkono. Piga mtoto kofi ya stima. Mpaka wewe mwenyewe urudi nasema ni mimi kweli? Ni shetani. Shetani anaweza kuomba mdomo ya jirani Lucy. Ukifika tu nyumbani hivi, amekungoja tu na anakurushia tu neno tu hii hivi kwa kutumia mdomo yake. Sio yeye, ni pepo. Bwana asifiwe. Ni lazima tujue mbinu za shetani ili tujue vile tutapigana na yeye tushinde hizi vita, kwa sababu vita ni lazima tushinde. Sema amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sisi ni washindi wa vita, si ni kweli?
Yes.
Ni lazima hii wiki na huu mwezi tujue mbinu ambazo shetani atazitumia to attack us, na sisi ndio tutamuattack zaidi. Wacha tuje katika maombi, wacha tusome neno la Mungu, wacha tuingie katika mikutano, na utatoka na neno moja tu hivi litakusaidia kushinda vita. Huyu dada, huyu Catherine anasema tulipoenda huko alitusaidia sana huyu mdada. Akatuelekeza mahali tutatoa stima, tukatumia na hatukulipa. Yeye na wengine wanasema watu wa Mungu, wacha sisi tukarimie hiyo. Na anasema kwa kitendo hicho kuna mtu alitokea akamlipia fees. Mtoto alikuwa shuleni ako na fee balance ya elfu ngapi? 17. Akaenda akatoa certificate. Mtoto sahi ako wapi? Jana akaenda university. Ona mama kama huyu ako na mtoto university. Wewe unaona shetani angekupenda huyu mama kama huyu akuwe na mtoto university kweli? Vitu zenye wewe umepitia Catherine hapa nyuma, vita yenye umepitia, shetani alikuwa anataka mtoto aende university kweli? Tumemshinda shetani kwa neno na ushuhuda ambao tumepewa. Sisi ni washindi. Sasa ukisikia mtu mwingine anasema na mtoto wako huyu mama wewe hauna kazi, huyo mtoto nasikia huko university wanalipa sijui pesa ngapi, huyo atarudi, utatoa wapi? Ujue hiyo ni mbinu ya shetani. Ameomba mdomo ya huyo mama, ya huyo jirani, Lengo ni wewe, sio kitu ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusimame juu ili tukaweze kumaliza ibada yetu. Ambia Mungu jambo tu la shukurani, umwambie asante kwa kunena na moyo wangu, asante